Hali gani mtazamaji wa Jambo TV, naitwa Fadhili Kirundwa, nipo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Leo ni Januari 26 mwaka wa 2025. Kesho tunaelekea katika mkutano mkubwa wa nishati barani Afrika. Viongozi na wakuu wa nchi tayari wamekwisha kuanza kuingia nchini. Mkuu, unaionaje hali mpaka sasa jiji la Dar es Salaam kuelekea siku ya kesho?
Kwanza mimi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameuandaa mkutano huu kuweza kukidhi viwango vya kimataifa vya kuweza kuwakaribisha marais kwa maana ya heads of states and head of governments katika bara la Afrika. Ni mkutano ambao umevuta hisia nyingi pande zote za dunia, na ni waase tu wana Dar es Salaam na Watanzania wote kwa ujumla kufuatilia mbashara yale matangazo ambayo yatakuwa na luka kutoka moja kwa moja katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center kwa tarehe 27 na tarehe 28 kwa agenda kubwa hii ya nishati Afrika.
Pengine wakati hili linaendelea, kuna taarifa ambayo imekuwa ikienea katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Bahati mbaya watu wameitafasiri katika namna ambayo wengi wao wakiona kwamba huyu kiongozi imekuwaje. Clip hii ni ulikuwa katika eneo la Temeke hapa hapa jijini Dar es Salaam ukizungumza na wananchi, na wakati ukizungumza nao ukatolea mfano juu ya mama mmoja ambaye alikupigia simu, na alipokupigia simu akawa anakuambia kwamba amezuiliwa kufanya huduma ya kujifungua katika hospitali ile, na changamoto ikiwa ni vifaa hakuna, ikiwemo gloves. Kwa hiyo akaambiwa atoe fedha shilingi 50,000 kuweza kununua hizo gloves. Sasa ile simu ilipokuja kwako, yule mama akakwambia kweli ni haki? Jibu lako la kwanza likawa kwamba sio haki, lakini kwa wakati huo basi angechukua tu usafiri akarudi nyumbani kuweza kwenda kusaidiana na mume wake. Kauli hiyo watu wametafsiri katika namna ambayo ni negative, lakini kuna maelezo kule umeendelea nayo ambayo yameweka ile kauli clear juu ya nini hasa ulikuwa unamaanisha. Kwa mtu ambaye hakukuelewa, ulikuwa unamaanisha nini katika context ile ili kuweka sawa?
Kwanza mimi nishukuru kwamba hata mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nashangaa kwa sababu saa hizi tuko busy kupokea marais, kupokea viongozi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Nadhani jambo hili halijazungumzwa leo wala jana, limezungumzwa ni muda, lakini cha ajabu ni kwamba linakimbizwa mitandaoni sasa.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi ni waase tu wana Dar es Salaam na Watanzania, kwanza focus ya tarehe 27 28 ni mkutano mkubwa wa nishati unaofanyikia Dar es Salaam. That's the focus. Kwa jambo la kwanza, mimi message au clip kama hiyo naweza nikaiona kwamba ni intention ya wazi ya kuweza kuhamisha tunasema attention kwenye mkutano ambao Mheshimiwa Rais ameuratibu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kwamba focus ya sasa sio Chalamila yuko wapi, Chalamila anafanya nini, Chalamila anaongea nini. Focus ya sasa wote ni namna gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameuandaa mkutano, amewapokeaje viongozi na nini content ya mkutano huo tunapoelekea kwenye matunda mazuri ya mkutano wenyewe. Pamoja na hili ni kwamba kwanza niweke wazi kwamba hakuna mahali ambapo nilisema mtu amezuiliwa kwa hiyo unatakiwa utoe shilingi. Hapana. Nilikuwa na narration. Mimi ni mwalimu. Mimi nilikuwa na narration. Kwanza tulianzia jambo moja kwamba Mheshimiwa Rais ameunda timu ya madaktari bingwa kupita katika ukanda, katika nchi nzima kuweza kusaidia watu. Na timu ile tumezoea mara nyingi sana. Tumezoea vitu vingi vya bure, vitu vingi vya bure. Lakini madaktari wale waliokuja ilikuwa ni lazima kuchangia kwa bei nafuu, sio bure kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa pale malalamiko ya watu yakaanza. Sasa haiwezekani, kwa nini siwe bure kabisa? Serikali imetutapeli. Sasa malalamiko ya namna hiyo ukiakalia kimya unakuwa hujafundisha watu. Sasa mimi being a teacher na kama mwalimu ambaye pia nimefanya kazi kwenye sekta hiyo, mimi na mifano yangu mingi ya kuweza kutumia ili kudeliver message. Whether mtu alinipigia ama mtu hakunipigia, hilo sasa ni la kwangu mimi na watu labda wa TCRA ndio wanaweza kujua, je, ni kweli nilipigiwa simu hiyo au sikupigiwa simu.
Tabaki kwako wewe.
Hilo sasa ni la kwangu mimi. Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba la kwanza Nilikuwa nawaambia Watanzania na hasa Wanatemeke kwamba bure, huduma ile sio bure kabisa, bali mtachangia kidogo.
Ndio.
Na yalivyotokea malalamiko, ndipo sasa tukaamua kuanza kujibu hoja kwa kuwafundisha kwamba si wakati wote serikali inaweza kubeba burden ya mzigo wa matibabu. Kwa nianzie mahali fulani kwamba ni ukweli usiopinga kwamba sekta afya ni sekta ambayo ina gharama kubwa sana katika kuhudumia watu, na kwa bahati mbaya sana vifaa vyake ni bei ghali sana.
Sawa. Kweli.
Kwa hoja yangu ya msingi, mkinifuatilia, nilisema usije ukachanganya masuala ya kitabibu na siasa. Ukianza kuchanganya masuala ya kitabibu na siasa, hospitali imecollapse. Nikupe tu mfano mmojawapo.
Ndio.
Ile mashine moja inayohifadhi mwili wa binadamu aliyefariki inatakiwa iwe kwenye mnaita ni centigrade sijui za ubaridi almost 2 and minus. Nikisema and minus maana yake nini? Yaani mpaka lile friji liweze kuwa katika hali ya kugandisha ili mtu aliyoko ndani asiharibike, kiwango cha umeme kinachopaswa kitumike ni kikubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo kwenye masuala tu yale ya mochwari peke yake, mimi sio mtaalamu, lakini kwenye masuala tu ya mochwari peke yake, umeme usipokuwepo, maana yake ni ndani ya dakika 5, 6, 10 utakuta tayari tumekushaanza kusikia harufu za miili ya ndugu zetu.
Hali sio haitakuwa nzuri.
Kwa hiyo hospitali inahitaji kulipa bili ya TANESCO, hospitali inahitaji kulipa bili ya DAWASA, hospitali inahitajika kulipa bili za usafi. Madubasha yote haya ni mavitu ambayo yanahitaji gharama kubwa. Na kwa mantikio, hoja yangu ya msingi ilianza mapema kabisa kwamba kama tutakuwa tuna watu wasiojitambua katika kujua umuhimu wa kuchangia gharama za tiba, maana yake ni kwamba hospitali zetu zitakufa. Na nilirudi nyuma nikasema watu siku hizi tumeingia mpaka kwenye mahali ambapo serikali ina struggle ili kila mmoja awe na bima, lakini kila kona ya ulimwengu imekuwa ni siasa kuzuia watu kutokuwa na bima. Sasa nikasema unamkuta mtu jana amekwenda baa, amelewa, ametumia fedha zake nyingi kabisa, kwa mfano ametumia 20,000, nachukulia mfano. Alafu huyu mtu yuko kwenye kundi la exemption ya matibabu, kwa mfano ni mzee. Yule mzee ameshajilewea pombe zake, kesho asubuhi anakuja pale hospitalini, anaambiwa mzee, tumekutibu au tumekuchukua vipimo, lakini kwa bahati mbaya sana panado ambazo inabidi upewe bure zimekwisha. Sasa kama una shilingi 5,000 2,000 unaweza kutusaidia kwa kununua dawa hapo kwenye duka la dawa, wewe ukaendelea kupata tiba.
Na hizo dawa ni kwa ajili yake.
Na hizo dawa ni kwa ajili yake. Lakini inafika kipindi mzee huyo huyo aliyetumia jana shilingi 20,000 ba, huyo huyo ambaye yuko kwenye exemption anapiga simu kwa mkuu wa mkoa. Je, mkuu wa mkoa, mimi kwenda kununua dawa ni haki? Mimi kwenda kununua hiki ni haki? Sasa kama mnakumbuka nilisema huyo mtu ningelikuwa ni mimi nampa adhabu kabisa, kwa sababu jana alikuwa na pesa aliyoipeleka kwenye ulevi. Wakati huo huo, kwa kuwa tu yuko kwenye kundi la exemption, anakuja hospitali, madaktari kumwambia tu kwamba bwana, tumeishiwa panado, simu moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa, simu kwa kwenye mambo mengineyo. Kwa hiyo manake anabadilisha jambo lile kuwa ni siasa, as if anayetibiwa ni mtu wa nyumba ya nne, kumbe ni yeye mwenyewe. Nikafika pia kwenye hatua ya mfano mwingine kwamba kuna mama mmoja akanipigia simu anazungumzia masuala ya nimeambiwa nichangie kidogo tiba kwa kununua gloves. Je, mkuu wa mkoa, hii ni haki? Lakini kumbuka nyuma nilisema unamkuta mama au baba au kaka jana amefanya sherehe ya kigodoro, ngoma ya kigodoro, na Uswahili ni jambo la kawaida, ameweka kwenye kigodoro shilingi 100,000.
Na Uswahilini ni jambo la kawaida.
Kesho amesahau kwamba anatakiwa aende hospitali kwa ajili ya kujifungua au aende hospitali kwa ajili ya kupata tiba. Akifika pale hospitali, kwa kuwa tu daktari anamwambia bwana, samahani, hapa hospitalini tumeishiwa kitu hiki na gloves, huo ni mfano mmojawapo, lakini madaktari wanafahamu technicalities nyingi za ndani ya hospitali.
Ya, ni kweli.
Then umekwisha ambiwa kwa nia njema kabisa, wala sio njia ya rushwa, wala sio kukutaka utoe corruption, kwa sababu huwezi kumhonga daktari shilingi 20,000 au shilingi 30,000.
Ni fedha ndogo.
Na ukienda kwa mfano kwenye hospitali zingine za private, mpaka mtu kujifungua, let's say labda ni kwa operation, analipa mpaka milioni 4, na huo ni ukweli kabisa. Lakini serikalini huku inakuwa almost bure. Sasa huu msemo wa bure, mtu anakwenda pale hospitali anasema mimi hospitali nitakwenda kwa sababu tunajifungua bure.
Kwa hii hela yangu hii wacha ninywe pombe, hii hela yangu wacha niweke kwenye kigodoro, hii hela yangu wacha niweke kwenye kisherehe fulani. Yaani kwa lugha nyepesi, hoja yangu ya msingi kwamba unakwenda kwenye nonsense ukijua kabisa unapaswa kwenda hospitali kuilinda afya yako ambayo ndio mtaji wako wa kwanza. Sasa katika kufundisha watu na katika kuelezea watu lazima unakuwa na mifano mingi ili mtu kwanza imuingie kwanza ule mfano,
Kuweka jambo gumu katika namna rahisi.
kuweka jambo gumu kwanza katika namna rahisi. Alafu baada ya hapo unaendelea kumuelimisha yule mtu. Unamuelimisha kwamba bwana, hivi wewe unakwenda kukata bima ya gari, unasahau bima ya afya yako. Unakwenda kukata bima ya nyumba uliojenga mwenyewe, unasahau afya yako. Unakwenda kukata bima ya mkopo wa pesa, unasahau afya yako. Nani akukatie bima ya afya yako?
Pengine mkuu wa mkoa, labda watu inawezekana wakawa wakatamani kuelewa. Mara nyingi umekuwa ukitumia mifano, unatumia mara nyingi mifano labda ya bia na kadhalika, hata leo umeitaja pia mifano kama hiyo ya huyo mama kukupigia simu. Watu wanatakiwa wafahamu Chalamila ni mtu wa namna gani anapozungumza, ili siku nyingine wasiishie kuna kile vibaya kile ambacho umekizungumza, kumbe ulikuwa unatoa elimu.
Kwanza jambo la msingi la kulielewa, mwandishi wa habari, kwa taaluma yangu mimi ndogo, mwandishi wa habari si mtu anayepaswa kunakili vitu, kwa sababu kunakili kwa Kiingereza ningesema is a copy paste. Mwandishi wa habari si mtu anayepaswa kunakili kitu. Mwandishi wa habari kwanza anapaswa kuzama kwenye context, yani kwenye muktadha wa mazungumzo. Kwa mfano, katika tukio hili la madaktari bingwa wa Rais Samia kutembea nchi nzima kwenda kusaidia kutibu watu kwa kutumia vifaa tiba vya kisasa, dawa za kisasa na mabingwa wenyewe. Jambo hilo lingeandikwa kwa upana kadiri ambavyo tumeliona. Mimi kwangu ningeiona fahari kubwa sana ya uelewa mkubwa sasa wa mtu anayepaswa kuripoti. Lakini jambo la pili, mimi napozungumza jambo lolote lile nina namna yangu, yani, and that's me. Mwingine hayupo tena wa mimi, au mwingine atakuwa kivingine. Hoja ya msingi ni kwamba kwa kuwa mimi nilianzia kwenye story ya vigodoro, kwenye story ya bia, kwenye story ya nini, manake hoja ya msingi iliyokuwa inazungumzwa na kwa wale ambao walitembea na mimi mpaka kwenda kuwaona wale wagonjwa na wale watu waliokuwepo pale walinielewa vizuri sana, na mpaka walisema baba, umetusaidia sana. Hoja yangu ya msingi ni kwamba huduma ya afya, serikali inakuwa na nia njema kabisa ya nyinyi kuwasaidia bure bure kabisa. Lakini hebu imagine tumekwenda mahali, ni kweli ni bure kabisa, tumekwenda kwenye kituo cha afya, mafuta yamekwisha ya gari, tuna ambulance na tubebe ambulance tumpeleke mgonjwa hospitali, mafuta yamekwisha. Je, procurement ya serikali inachukua muda gani?
Zina procedure sana sana, kuna bureaucracy hapo katikati.
Sisi na procedure sana, tufanyaje? Na mgonjwa hawezi kupanda kwenye gari lako binafsi kwa sababu ile sio ambulance. Sasa inapotokea katika njia ya kawaida, daktari mwenye nia njema, jamani, hebu tusaidiane mafuta tu kuliko kusubiri procurement za serikali kwa sasa, kwa kuwa tumeishiwa, ili tumfikishe mgonjwa wetu hospitali. Je, jambo la namna hiyo anakuwa ametumia unyama kwa watu?
Hapana.
Sasa shida yangu mimi labda ni kueleza huo ukweli ambao ni kwamba lazima tusaidiane. Sasa ukienda sehemu zingine huduma za hospitali, sisi Tanzania we are very far, tuko mbali sana. Lakini juzi unaona tunazungumzia kuhusiana na bima tu ya afya, hakuna mtu anaelewa, kila mmoja yuko kivyake. Leo tumeona matokeo ya form 4 yametoka, na kama nakumbuka kuna siku zingine nyuma niliwahi kuzungumzia wazazi kutojitambua, hasa anapoambiwa atoe mchango wa chakula, kama mnakumbuka vizuri. Leo tuendeni tukaangalie matokeo ya mkoa wa Dar es Salaam kwenye baadhi ya wilaya, ni kwamba zimejaa division 0 kwenye baadhi ya shule. Sisi Dar es Salaam tuna umeme. Sisi Dar es Salaam mwanafunzi anafika shuleni kirahisi tu.
Usafiri huo
Sisi Dar es Salaam shule zetu hata kama haina mwalimu, shule jirani na mwalimu, lakini hata mtaani kuna walimu.
na tuition, yani maana yake tuition zipo.
Lakini mimi kijijini kwangu, kijijini kwetu kabisa, matokeo ya juzi ya form 4 hamna division 0 kwenye shule yetu mojawapo. Lakini hapa Dar es Salaam kwenye mashule division 0 ndio nyingi kuliko hiyo division 1. Je, kiualimu sasa tunakuja, factors ni nini? Maana yake ni kwamba ile perception ya kutaka mtu kila kitu kiwe bure, matokeo yake Ni tutapiga danadana kutokwenda kwenye quality za vitu,
Kuna uchungu fulani mtu anakuwa nao
kwa sababu serikali haitaweza ku afford everything. Ni kweli imekusaidia, umejifungua bure. Nani ana wajibu wa kumlea mtoto?
mzazi.
Lakini leo tunafika tunazungumzia mzazi, basi changia chakula. Mzazi hataki, anasema hiyo ni mambo ya serikali, mimi siwezi kuchangia.
Elimu bure. Anakuambia elimu bure.
Lakini kumbuka ni watu wangapi madaktari wanaosaidia kujifungua mtoto apate changamoto yote ya afya. Tumeondoka kwenye kule kujifungua kutoka kwenye zile njia za jadi, tumekuja leo. Lakini bado leo hii kuna mizaha mikubwa katika sekta ya afya ya watu kutokutambua kwamba kinachotumika pale ni gharama. Kukihitimisha nini? Nilizungumza pia habari ya kuhifadhi miili.
Nilitaka niende huko. Labda ungewaelewesha watu kidogo, maana nayo pia ni context ambayo watu hawaelewi.
Na nilisema hivi kwamba watu wamekuwa wakilalamika sana. Tena mimi wakati fulani nasikia malalamiko yako kwenye vyombo vya habari. Mtu analalamika kabisa kwenye chombo cha habari na anaitukana serikali kwamba serikali ina unyama, kwamba serikali hawataki kumpatia mwili wake wakazike.
Mwili wakazike.
Sasa listen, mgonjwa anavyopokelewa, anapokelewa vizuri kwa mikono miwili, huyu mtu bila kulipa gharama. Madaktari wanaendelea kumhudumia kwenye hospitali ya serikali, lakini kwa bahati mbaya ambayo ni si matakwa wala matarajio ya daktari, huyu mgonjwa wetu anafariki. Akifariki inabidi twende tukamhifadhi mochwari. Kumbuka mochwari kuna mortuary attendant, kuna watu ambao wanaandika leo nimepokea kitu gani ndani ya mochwari. Kuna watu wanaoandika leo hapa hospitalini mgonjwa ametumia shilingi ngapi. Kuna watu wanaoandika leo hii kuna kitu kimetumika nini. Zile pesa ni za serikali. Na ndio mwisho unakuta kuna mtu anaitwa CAG anakuja kukagua mahesabu ya ndani ya hospitali. Sasa mtu amefariki muda huu, kesho mnataka kwenda kuzika, au leo hii mnataka kwenda kuzika. Muda huu huu mnataka nyinyi mkimbizane kwenda kuzika bila kujua sasa kwamba hiki ambacho mgonjwa wetu amekitumia tunakiweka katika mustakabali gani. Sio wote mtapewa exemption. Kuna mazingira maalum ya watu kweli wenye shida, serikali inatoa exemption, lakini imeweka utaratibu. Sasa ikitokea, inaweza kaja kutokea kashfa tu nyingine kwamba bwana vipi, mbona hela za mgonjwa milioni 10 hazionekani? Kumbe kwa bahati mbaya inawezekana daktari pengine alimwambia huyu mtu labda hebu nipe mimi shilingi hii, si ndio? Alafu kule mnasema ni exemption, sio? Mnaomba hapo. Sasa kinachotafutwa pale ni kwamba serikali imeweka utaratibu kupitia maafisa ustawi wa jamii, kupitia watendaji wa kata, watendaji wa mitaa. Kuna fomu maalum ya watu kujaza. Ndio nikaonya kwamba ukitoka kutoelewana na madaktari kuhusiana na jambo fulani, usiligeuze jambo hilo kuwa la kisiasa.
Kwamba nimenyimwa mwili wa mtu niende nikamzike ndugu yangu.
Na nikasema daktari hana sababu ya kuzuia, kwa sababu yule mtu hali hamli, yani afanye nyama na yeye anaumia na wewe, lakini tuvumilie, kwa sababu angelikuwa hajafa bado angelikuwa yuko kitandani,
Na pengine labda angekuwa amepona mtu wenu.
na pengine angelikuwa amepona. Wangapi wanapona?
Wengi.
Wanapona wengi sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninakiona leo, nimeona tafsiri mbalimbali kwenye mitandao, nimeona tafsiri, nimeona watu wa sheria wengi tu, nimeona jinsi wanavyozungumzia jambo, lakini right ingelikuwa ni busara kama wewe ulivyofanya leo kunihoji mimi. Maana yake ni kwamba pale ndio ungeweza kunikamata vizuri kwamba huyu bwana alikuwa anataka kufanya nini. Nachotaka kuhitimisha, serikali ya Dr. Rais Samia haijawahi kuwa na unyama na wagonjwa wake. Na sisi kama wakuu wa mikoa, mimi kama mkuu wa mkoa, napotoa speech yangu, napotoa mifano yangu, nenda kwenye maana, nenda kwenye maana, kwa sababu mimi nina uhuru wa kutumia kitu chochote kama mfano ili niweze kufikisha message kwa watu wangu kwa urahisi sana.
Kwa urahisi.
Sasa mtu anaweza akasema, huyo mama bwana alijibiwa hivi na hivi. Sasa wewe unafikiri kwa namna hii ambayo watu wanazungumza, huyo mama angelikuwa labda hajatokea mitandaoni, angelikuwa labda angekuwa labda huyo mama hajaenda mahali kunishtaki, angelikuwa huyo mama labda hajaonyesha message zangu na clips zangu ambazo nilimjibu, angekuwa pengine ameshafanya.
Angekuwepo. Na kwa Dar es Salaam. Na kwa Dar es Salaam Temeke. Angekuwa alifanya.
Lakini kwa nini labda hayupo? Kwa nini mimi nimetumia nguvu kumzuia yeye asiwepo? Hapana. Lakini kuna mambo makubwa mawili. Kuna mfano unaotumia unaolingana na uhalisia ili kuleta elimu, na kuna mfano unaweza kuutumia.
Ili kuleta elimu na kurahisisha uelewa.
Sasa ndio maana nimesema whether alinipigia au whether kunipigia, sasa hilo linabaki kuwa kwangu mimi, na kama linahitajika mahakamani, sasa hilo ni jambo jingine la TCRA kuweza kusema ni jambo gani. Ndio maana nasema Katika utafsiri wa maana yoyote ni muhimu sana kujua context ni nini. Context kwa Kiswahili ni muktadha. Hivi muktadha hapa ni kitu gani? Kwa sababu mimi ninapozungumza Temeke na mtu anayekwenda kutafsiri maana hiyo hiyo akiwa Katavi, maana zake lazima tutapata maana mbili tofauti.
Swala.
Na ndio maana wananchi wa pale pale Temeke, hujamuona mwananchi amekuja jambo kulalamika, amekwenda TBC kulalamika, amekwenda ITV labda kulalamika. Sisi wala tumeondoka pale with peace. Watu wameelewa vizuri sana. Na wakati wengine pale pale hospitali wenye nia njema, nilitumia hela yangu kuwalipia bima za afya, nilitumia pesa yangu kununua vitu vingine kwa wagonjwa wengine waliokuwepo pale hospitali. Mtu anasema, baba, mimi nimekwenda kukata bima, lakini nilipofika pale nilikwenda na 250,000, lakini nimegundua kwamba bima ile ina vifurushi labda vya 500,000. Nasema wewe mama una nia njema, wasaidizi wangu chukueni jina lake huyu, muongezeni 300,000 kwa kuwa ana nia njema, atawafundisha wenzie kuhusu umuhimu wa bima. Mwingine alikuja pale, baba, mimi nimekuja bima yangu ilikuwa ni 190,000 imekwisha, lakini hapa naona nazungushwa kwenye matibabu. Muda ule ule madaktari wetu wa Temeke wakamkatia bima yule kijana na wakaanza kumtibu yule kijana. Si unaelewa? Yaani nia njema. Kwa hata mimi kwangu mtu anapokuja na nia njema tunamsikiliza kwa nia njema. Lakini ikifika hapa ghafla unaanza kuniambia, mimi kama unisaidii, mimi nakwenda kwenye vyombo vya habari. Mimi kama unisaidii, mimi nakwenda kwenye chama cha siasa. Sasa na mimi kama mwanadamu nakwambia basi haina shida. Haina shida. Kama unadhani huko unakotaka kwenda ndio hospitali, basi nenda.
Kwa sababu anayeugua ni wewe.
Kwa sababu anayeugua ni wewe. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu anayeugua ni wewe. Na ndio maana mwishoni kabisa tukasema vifaa vilivyoko hospitali vichache hata nyumbani vipo. Mikasi, si vitu gani, hata nyumbani vipo. Lakini unadhani kwa nini haukuona umuhimu wa kubaki nyumbani unapokuwa umekabiliwa na tatizo? Unaona kuna umuhimu wa kwenda kwa daktari. Pale kwa daktari sasa hivi ninavyokuambia, muda huu ninavyokueleza, muda huu hospitali zetu sisi hapa kwa ajili ya kupokea wageni.
Usalama.
Jana na kina Profesa Janabi na kina Profesa Kisenge na kina Profesa Asubisie wa Moi, Rusubisie, tulikuwa tunajadili masuala ya upatikanaji wa damu. Damu iwe intact, iwe pale masaa 24. Damu tutaipata wapi kama mtu hatajitolea? Kuna mtu anauza damu? Kwa hiyo mtu kama hatajitolea kwa mfano kwenye damu, nini kitatokea? Haya, wewe mwingine unakuja kuambia damu wewe imepungua, kama naweza basi tuitie ndugu zako watuchangie pia damu. Mimi mnaninyanyasa hapa hospitali, haiwezekani ndugu zangu waje. Sasa damu huyu aliyetoa ni mwanadamu kama wewe mwenye pumzi. Hiyo knowledge ndio inapaswa iende kwa walipa kodi Tanzania. Mtu ameguswa kidogo, mimi nina kioski kidogo na nyanyasika. Sasa wewe mwenye kioski kidogo naye nyanyasika, mwalimu wa mtoto wako atamfundisha nani kwa kumlipa nini? Mtoto wako akihitajika kliniki atahudumiwa kitu gani kwa gharama gani? Wewe kama ushangii kodi ya aina yote. Kwa hiyo utambuzi ndio jambo la msingi ili taifa letu liweze kwenda mbele. Kwanza kikubwa ni kushukuru sana kwamba sisi tupo hapa ofisini leo, utakumbuka ni Jumapili. Tunaendelea na mapokezi ya viongozi wetu na tumejistation hapa in case of any problem, in case ya tatizo lolote. Jambo moja ambalo naweza nikasisitiza ni kwamba mimi kwa mfano mkuu wa mkoa Bwana Chalamila napatikana all the time. Mtu ana jambo lolote ambalo anadhani angetaka kushare na mkuu wa mkoa, kumuuliza, atoe ufafanuzi, nipo napatikana saa 24 na simu yangu mara nyingi huwa naitoaga hadharani. Jambo la pili, tujifunze kusikiliza kitu mpaka mwisho. Mtu anaweza kaandika heading. Heading anaweza kaandika yote. Kwa mfano pale nimeona heading sijui gloves sijui ifanyaje, kwa attract attention.
Attract attention.
Sasa attention nyinyi nadhani mna ujanja wenu, lakini asikilize mpaka mwisho wa clips au wa taarifa ambayo nakuwa nimeizungumza. Na ofisi yangu itatoa pia clip, hotuba yangu yote itatoa, itaweka kwenye mtandao wa mkuu wa mkoa, itaweka ili watu waweze pia kuaccess, apate pia connection kwamba hivi tulivyokuwa tunazungumza tulikuwa tunamzungumzia mtu wa aina gani. Je, ni mama tu? Je, ni mtu ambaye yuko saint kabisa, mtakatifu? Tulikuwa tunazungumzia kitu gani? Tunazungumzia masuala ya investment ya starehe na kusahau masuala yako ya afya. Na unapokuja kuambiwa na jambo la kawaida katika kusaidiana jambo, wewe unakimbilia moja kwa moja na kuona kama unaonewa na kusahau kwamba jana ulitumia gharama kubwa zaidi pengine kuliko hiki ambacho tunaomba leo tuchangiane. Kwa hiyo watu wasikilize vitu mpaka mwisho kabla ya kujaji na kumuona kiongozi ni mhalifu ama kumuona kiongozi amefanya kosa kubwa sana katika ulimwengu wa sasa. Na mwisho, Narudia, focus ya tarehe 26, 27, 28, 29 ni mkutano ambao una theme unayosema accelerating access to power across Africa, kwa maana ya kurahisisha upatikanaji wa nishati barani Afrika.
RC, na swali la kizushi.
Ndio.
Unadhani hiki kimekuja kwa ajili ya kukutoa kwenye attention na kuunganisha na mikeka iliyotoka siku za karibuni ya mama?
No, sasa unajua sisi mara nyingi sana unaweza, sio watu wote wanaweza kuwa ni wazuri na sio watu wote wanaweza kuwa ni wabaya. Hoja tu ya msingi ni kwamba sijui kwa labda kwa nini leo, kwa sababu mimi leo sijazungumza, sijaenda Temeke kwa ajili ya mkutano, wala jana sijaenda kwenye Temeke. Nadhani karibu mwezi mmoja umepita, karibu siku 11 sisi zimepita huko, ambao ni muda mrefu, lakini leo ndio inakwenda kwa kasi.
11 days ago. Siku 11.
Nimeona baki kwenye maudaku, baki kwenye nini, inakwenda huko, lakini inshallah tumwachie Mwenyezi Mungu, watu wawe watafsiri sahihi ili mambo yote yaweze kwenda vizuri.
Dar es Salaam salama.
Dar es Salaam iko salama na mimi mkuu wa mkoa niko salama sana.
Nashukuru.
Asante sana, asante sana.